Alafu kitu ambacho ukijui. Hapa juzi juzi tu.
Endelea kumhadisia. Wewe si bingwa kuhadisia? Na kuomba endelea kumhadisia ili akuelewe vizuri kabisa kiundani. Sasa sikiliza dada. Siku zote watu wa Mbeya midomo yao inakaaga huku. Ila mimi sikuweki mdomo huku. Mimi naweza nikaziba pote hapa. Alafu tuone unaishi vipi na utamhadisia kitu nani? Wewe si umetega sikio lako vizuri mradi huyu akuhadisie. Sasa msikilize vizuri anachokuhadisia. Nataka nikwambie kitu kimoja. Heshimu heshima, na ukimaliza nikukute nyumbani.
Kaka, tafadhali naomba uondoke. Ondoka tu, maana sina sababu nyingine ya kuendelea kuelezea kitu chochote kile. Naomba tu uende. Wewe mwenyewe ndio umeona kabisa kila kitu hapa. Sina sababu ya kuendelea tena, naomba tu uende.
Binti, samani. Samani mdogo wangu kama nitakuwa nakuchelewesha. Mdogo wangu, kuna kitu nilikuwa naomba unisaidie. Unajua siku zile pale niliwaona umeongozana na mvulana fulani hivi, mrefu hivi and some boy fulani hivi. Sasa mimi nilikuwa nakuomba unisaidie kitu kimoja. Yaani nilikuwa nataka nijue tu ule mvulana amefikia wapi, na je wewe huyo mvulana upoje naye? Kwa sababu sikufichi, sisi sote ni wasichana, sote ni wanawake. Mimi ule mvulana nimetokea kumpenda sana. Yaani sana. Yaani hata sijui kwa nini siku zile nilivyomwona moyo wangu ukastuka.
Lakini pia nataka kujua wewe upoje naye, maana siku zote nimekuona wewe na yule ndio mmeongozana.
Samahani, sijakuelewa. Kwani ulikuwa unazungumzia nini?
Mimi hapa mimi nilikuwa nakuuliza hivi, maana nimekuona umetokea zako huku, sasa nilikuwa nauliza ukipita huku kuna nyumba hivi kuna mama Ashura pale. Sasa mimi nilikuwa nataka niende kwa yule mama Ashura pale. Sasa ndo bahati mbaya nikakutana na wewe hapa. Lakini mimi haka nilikuwa sina hata shida mbaya na wewe wala nilikuwa sina nia mbaya na wewe. Kwa mimi ndo zangu kwa mama Ashura. Mimi hapenda kwa mama Ashura. Kanifuata. Sijafagia uwanja. Vyombo sijaosha kumbe. Sijui nivipeleke huko, sijui nirudishe.
Usiogope. Nimekuja hapa tuongee. Maana kule tulikokutana sikukuelewa kabisa.
Mimi aku. Mimi hapa mimi hata sina shida na wewe. Kama kuongea tushamalizana kabisa. Mimi sina chochote kile cha kuongea mimi na wewe. Wala.
Maana yule alikuwa anamuongelea ni mume wangu.
Kumbe mume wako. Kumbe shem. Shem ka shem. Yaani hapa sijui. Sijui niende mbele mimi. Sijui nirudi huku nyuma. Sijui nipande juu ya bati. Mungu wangu, nimeatimba leo mimi, nimeakanyaga huku. Nimeatimba. Yaani hapa nimekuita ili nikuelekeze kuhusu tabia za yule binti yako yule. Yule mtoto wa kaka yako. Mimi nakosa hata furaha kabisa ya maisha. Yaani kisa tu kukutana naye njiani kumuuliza. Na sijamuuliza kwa ubaya mimi, nimemuuliza kitu cha heri kabisa. Akaanza kunitishia, ananipigia biti. Narudi zangu nyumbani, namkuta tena nyumbani. Tena vile vile. Afu mbaya zaidi. Yaani kama mchawi mchawi hivi analeta wanga wanga hivi, yani ambao hata siuelewi yani. Kusema za ukweli mimi masuala kupigana biti mimi sitaki. Tena akamwambia kabisa. Hey, hey. Yes, jifanya najua vya mbele mtatu ajua vya nyuma. Tena akamwambia kabisa binti yako mimi sitaki.
Iko ndo ulichoniitia.
Sina kingine, nimekuja kuambia kama babake mdogo ende ukamkanye mtoto wako. Mimi sitaki anitishie amani. Siwezi nikakaa hapa mimi kwa mashaka eti nisifanye kazi zangu nyumbani kwangu nipaone pachungu kisa yeye. Au ni uongo bwana. Hawezi akanichimbia biti mimi. Hawe. Tena ajiangalie kamwambie, hey, kama anijui mimi atanijua. Hey.
Kwa hiyo unaniambia unanifokea? Nakuuliza, unaniambia unanifokea?
Mimi nakwambia.
Au nifokee? Umemaliza?
Nimemaliza ndiyo.
Nimekusikia. Kwa heri.
Jamani, mbona tujamalizana? Yaani, mimi jamani, hata siwaelewi familia kusema za ukweli. Atajua mwenyewe lakini kanisikia.